Ni hafla fupi ya utiliaji saini mkataba kati ya shirikisho la soka hapa nchini TFF na benki ya KCB wa shilingi milioni 495 kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu wa msimu huu. Akizungumza katika hafla hiyo, rais wa TFF Wallace Karia amesisitiza vilabu vya soka hapa nchini kuheshimu mikataba ya udhamini, kauli iliyoungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa KCB Cosmas Kimario.
Sio tunacheza ligi, badala ya kuvaa KCB mtu anavaa Emirates au anavaa mdhamini mwingine wa ligi au anavaa t-shirt au kofia ambayo inaonyesha udhamini wa michezo mingine. Hiyo ni kutoheshimu ligi yetu na kutowaheshimu wadhamini wetu.
Ikiwa tumefanya sponsorship au udhamini kama huu, basi wale wadau wetu ambao ni wachezaji, teams na nini ziweze kutambua. Sio tena unaenda uwanjani na kofia ya Nike, wakati wewe tena huku unapata tena sponsorship ya wadau kama KCB.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema klabu yoyote ambayo haitafuata kanuni za ligi kuu na ligi daraja la kwanza itakumbwa na rungu kali.
Kuna eneo ambayo hujalielewa, uulize tukupe ufafanuzi. Kwa hiyo watu wote communication zilikwenda na tukafanya mpaka na mawasiliano ya simu kwamba jamani, mabadiliko yaliyokuwepo ni 1 2 3, tunatarajia mmeyasoma vizuri na mmeyaelewa, kila mtu anasema kila kitu kiko sawa.
Tayari rungu hilo limeshawashukia baadhi ya makocha kwa kosa la kukiuka kanuni za ligi kuu. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.